Tegemea nini kutoka kwako wewe?
Ya, kwanza Meja amekuwa ni mtu ambaye anaweza kutoa hit back to back, back to back, back to back. So wakati unatoa hit back to back unakuwa unajifunza vitu vingi na unajua vitu vingi. Kwa hiyo leo hii siwezi kutoa ngoma ambayo inaweza isiwe hit lakini haiwezi kuwa mbaya. Kwa hiyo mziki mzuri utaishi miaka yote na watu wanajua Meja anaimba, anafanya mziki mzuri. So nitaimba, nitatoa nyimbo nzuri. Hit anatoa Mwenyezi Mungu, kwa hiyo nitatoa nyimbo nzuri na naamini nitawaburudisha zaidi wasikilizaji wangu na mashabiki pia. Yeah.
Sasa hivi show nyingi za Diamond mwishoni kwenye zile vibe namuona Meja Kunta, sioni msanii yoyote wa Singeli.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ukaribu wako na Diamond uko vipi?
Diamond ni brother. Unajua Diamond ameshakuwa, yani kuna age fulani unajua ukifika ya kimafanikio unakuwa don't care, yani uchagui nani umpende nani uwe naye, unaona kama unahitajika kutoa support kwa kila mtu. Kwa hiyo Diamond ameshafika kwenye stage, so anapenda kuona madogo wote wanafika sehemu fulani. Kwa hiyo mimi kuwa karibu na yeye ni yeye kupenda au kuona mimi naweza kufika sehemu fulani. So ni mtu ambaye ananisupport na anapenda ni perform mwishoni na yeye kwa sababu anapenda muziki wangu. Yeah.
Sawa. Ukiona unaandalia mabifu na watu, misunderstanding za watu, inamaanisha kwamba unachokifanya kina mashabiki, aidha mashabiki wanaokichukia ama mashabiki ambao wanaokipenda.
Yeah. Au anaokupenda, yeah. Yeah.
Kwako wewe kuandalia mabifu una define vipi na wasanii ambao pengine ulikuwa unawasikiliza wakati hujatoka, lakini still bado wametoka, lakini wana force kushindana na wewe?
Yeah. Kwanza najikubali yani, alafu najishabikia mimi mwenyewe. Kwa sababu kama nisingekuwa mimi nafikiri nisingekuwepo hapa nilipo. Na kama isingekuwa wao kuona nafasi yangu mimi au uwezo wangu mimi, wasingekubali kushindana na mimi. Kwa mpaka ukiona mtu anatamani kushindana na wewe, basi ujue umeshafika level yake au umempita au unahitaji kumpita. Hamna mtu ambaye anaweza kugombana na mtu ambaye hana madhara kwake. So wao wanahisi mimi nina madhara makubwa kwao, ndio maana wa kila siku wananiundia tume na kutaka kushindana na mimi. Yeah.
Mtu akikurekodi katika simu, sheria za nchi ni kosa by the way.
Yeah.
Una haki ya kwenda kumshtaki kwa sababu amevujisha faragha yenu.
Yeah.
Walifanya hivyo?
Hapana. Kwa sababu mwana alikuwa ameanza mitandaoni na mimi nikamaliza mitandaoni. Lakini kama yeye alisema nilimkosea mimi na nikasema kitu chake sijui nini na nini, na ingekuwa amefuata yeye itifaki kama ile na mimi ningeenda kule, lakini kwa sababu yeye alienda mtandaoni na mimi nimeenda mtandaoni, so ameisha mtandaoni, tunaishi vizuri, bado tunaishi poa, tunasalimiana na nini. Yeah.
Sawa. Huenda huyu Mwamba kama meneja wako sasa hivi, kwa sababu watu wanamfahamu Mwamba TikTok.
Yeah.
Kuna mwana anaitwa Chief Godlove alisalenda kwa huyu kwamba mimi nina sifa lakini mwana ana sifa zaidi yangu.
Yeah. Yeah. Ana sifa zaidi. Kanizidi.
Unajua amenizidi, Mwamba alisalenda. So ni mtu ambaye uko naye karibu sasa hivi, ni meneja wako ama ni nani yako katika muziki wako?
Yeah.
Kwa sababu kikawaida Mwamba ni mfanyabiashara, so kuwekeza katika video ya milioni 5 milioni 6 ni kitu cha kawaida kwake yeye.
Yeah. Ni sio issue. Pemba ni mwanangu sana, ni mtu wangu wa karibu. Mimi meneja wangu wengi wanamjua Juma, ni ndo meneja wangu. Lakini Pemba ni mtu ambaye niko naye ndani, yani ni mtu wangu wa karibu ambaye ni mtu wangu wa kazi. Tunafanya wote kazi kama vijana, tunashirikiana vitu vingi. So kazi tu za mziki mpaka biashara za kawaida. Tuna share biashara nyingi ambazo wanaona Pemba na mimi jana yuko nyuma anasogeza mchongo, so make sure michongo inaenda, ndo ushikaji. Kwa hiyo ni mwanangu niko naye, ndio maana unaona bampani. Yeah.
Kitu ambacho nimejifunza kwa Mwamba, ana sifa lakini sio mwongeaji. Is it true?
Yaani wanapiga vitendo.
Yeah, bro.
Ni vitendo tu.
Okay, sawa. By the way, pia upo karibu na Rukamba eh?
No, mwana tu.
Kwa sababu ngoma ya Boss nakumbuka mlikuwepo wote wakati mnaifanyia teaser ile kama kuwapa watu ya.
Ile ilikuwa clip ya teaser, lakini nakumbuka kuna tulikuwa tumetoka, tulikuwa somewhere. Tuna enjoy zetu. Kwa hiyo tukakutana, kwa hiyo tulivyokutana tukapiga pale pale mclip, ndio ikawa teaser, ikawa noma sana. Yeah.
Kumekuwa kuna maswali mengi sana nikiangalia kwenye TikTok yako, wanakuambia dua bwana, jamaa akatoa kafara, unajua zimekuwa negative comment. Familia nafikiri inaona na wadogo na jamaa wanazihandle vipi hizi vitu na wanakuambiaje? Especially wewe ni Mzanzibari, ni watu wa dini sana. Nimejaribu kuangalia background yako, unaonekana kama ushaishishi Ilala na nini na nini, so ni watu wa dini sana, watu wa Zanzibari. Kwani iko vipi hii?
Bro, yani nikwambie kitu kimoja, yani mimi naishi maisha yangu. Hata bro anaona kabisa natukana nafanya nini. Ila mimi siko yani kumjibu mtu. Ukinitukana si tupo tu yani tunafanya vitendo.
Wewe tukana, fanya hivi, fanya hivi.
Alafu na kuna muda ujue mtu unaweza kufanya kitu watu wakahisi unaishi kwa kuact. Watu wa act maisha. Unaweza kumsema mtu ambaye unaona kama anatafuta sifa, kumbe mwenzako ndio maisha yake, ndio hulka yake. Binadamu tumeumbwa na tabia tofauti tofauti. Kuna mwingine anapenda kujiona yeye ni mzuri, anajisifia tu, anajikubali yani. Lakini wewe ukimsikia yule mtu unamuona kama ujamaa miusho, kumbe hayo ndio maisha yake. Yeah.
Sawa. So zile pesa ambazo una spend ni za kwako mwenyewe, wala hupretend maisha.
Za kwangu mwenyewe mimi sina show off bro. Wanaonijua wananifahamu vizuri. Mimi nikifanya bata nafanya bata. Nikisema nafanya birthday kwenye yacht nafanya yacht. Sina show off. Nikisema natulia natulia. Siko kushindana na mtu wala nini. Si pesa zote ni zangu, wala sijui sijamkopa mtu wala sija. Ndio maana hata nikipost mitandaoni, unajua familia yetu sisi haiko ile, mi sister yangu sana ndo anakuwa ananifuatilia mitandaoni. Ananiambia yani ni kuhusu swala la mademu tu yeye sana. Kuwa makini kuna maradhi, kuna magonjwa, lakini yani hawezi kusema ile sijui unakula bata sijui na nini.
Za bebes.
Sister yangu hayuko kwenye mambo hayo sana, ni kwenye wanawake yani sana maradhi. Angalia maradhi mdogo wangu, namwambia poa sister, imeisha hiyo. Yeah.
Meja, tumalize na hili sababu vibe limekuwa jingi sana and then pia watu kama wanakuangalia sana hapa nini. Haujawahi kuwa karibu na Harmonize kivyovyote vile?
Mbona mimi niko karibu na wasanii wote wengi, yani wasanii wote ambao ni wakubwa kwenye hii nchi, wengi ni marafiki zangu ambao niko nao karibu mimi. Harmonize ni mtu ambaye siwezi kukwambia ni mtu wa aina gani, lakini kwa upande wangu ana thamani kubwa sana, ananisapoti muda wote. Hauwezi kuona Harmonize amekaa akamuongelea Meja hivi, hauwezi kuona Harmonize kamnegotiate Meja hivi. Ndio maana kwenye mashow yake nipo, kwa watu wake wa karibu nipo. Mpaka Ibrah wakati anatoka alikuwa anaitwa pacha wangu, kwa sababu tulikuwa tumefanana na ushikaji wetu ndio unatufanya tuwe karibu miaka yote, ndio maana siwezi kuachana na Harmonize. Na pia kwenye show yake kama mnakumbukumbu ile alikuwa anazindua, ilikuwa show ilifanyika Warehouse. Unakumbuka ile show?
Ya mwisho Harmonize.
Nilikuwepo na niliperform naye na tuliimba demu wangu pamoja. Yeah.
Mna ngoma yote ambayo usharekodi na Harmonize maybe haijatoka?
Hapana, bado.
Ushawahi kumgusia maybe kuingia katika studio session?
Yeah, nishawahi, nishamsikilizisha nyimbo kadhaa na yeye pia ashaniambia bwana nitumie nyimbo nisikilize, nishamtumia, nitumie beat nishamtumia. Lakini nafikiri muda bado, kwa hiyo inategemea time yake. Ikifika muda ataniambia tu. Kwa tayari alishaniambia nimtumie na anavyo. Yeah.
Unaweza kucontrol vibe za ma giant yote.
Kama
Ikitokea maybe Diamond anataka kuonana na wewe siku hiyo na Harmonize anataka kuonana na wewe. Jibu lako kwa litakuwa jibu lipi? Ni kwamba Diamond anataka kuonana na wewe siku hiyo hiyo and then Harmonize pia anataka kuonana na wewe. Jibu lako litakuwa lipi? Kuvunja miadi nao wote wawili ukae nyumbani ama utachagua mmoja kwenda kuonana naye?
nakutana nao kwa sababu siku nzima ina masaa mengi sana. Yaani mpaka mtu mmoja nikae naye masaa yote kwa sababu gani? Kwa hiyo nitakuwa na muda, naweza nikakutana naye huyu asubuhi, huyu nikakutana naye usiku, au nikakutana na huyu usiku, nikakutana naye asubuhi. Yeah.
Sawa. To clear the air. Hauna beef na msanii yote wa Singeli?
Hapana, mimi sina beef na yoyote.
Wao ndo wana shida na wewe?
Sijui kama wana shida na mimi kwa sijawahi kuona.
Last time management yako ilisema ya zamani itakuchukulia sheria za kiserikali zaidi.
Kama kuhusu nini?
Ilifanya hivyo kukushtaki maybe unachafua brand yao na nini?
Kama nini?
Si masuala yale ya kuzungumza na nini akina Waso kwenye interviews na nini.
Kuzungumza aje yani kwamba
Kusema ule ukweli ambao ulikufanya wewe uondoke. Wao wanaamini kama vile ni kuchafua brand yao.
wamesema hivyo?
Inafahamika kuna comment ilisemekana kwamba watakuchukulia sheria za kiserikali.
Wamechukua.
Tunakuuliza wewe, uliona barua
Nyinyi ndio muwaulize sasa, mimi sijui. Nendeni kawaulizeni bwana, hatua mmechukua au bado na nini? Mimi sijui chochote. Na sijasikia chochote, kwa hiyo niko bado nasubiri.
au ndio mikwala?
Nasubiri. Yeah.
Eh bwana, kumbe akaunti yako ile ya zamani ndo amechukua Chudu, msanii wao mpya.
Ipi hiyo? Kaunti ipi?
Management yako ile kama Chura Superstar ipo katika YouTube ya huyo msanii wao zamani, msanii wao mpya huyo.
Ah, sijui. Sijui.
Au hujaangalia?
Sijafuatilia, ngoja niangalie.
Ila wanasema Meja ndio msanii pekee wa Singeli ambaye alipata viewers milioni 1 kwa muda mfupi sana.
Sijui.
Ange.
Ah, sijui.
Okay, sawa. Tumalize na Pemba. Pemba, cha kuambia ma haters nini?
Mimi siwaambii kitu, ila naambia tupambane vijana, waache kutukana tukana watu, maana mi yani watu wengi hawanifahamu, ila wananichukulia wanavyoniona tu, mtu wa show off. Mimi sana komenti zangu ni wanawake, sababu mimi ni mtu nimemaliza yani kiufupi.
Waache makasiriko vijana.
Okay, sawa bana Pemba, mimi nakushukuru.
Asante sana bro, tuko pamoja.